President William Samoei ili baba kuwe chairman ya nini? Ili baba kuwe chairman ya AU, si namna hiyo? Sasa Mheshimiwa Rais, kama umeweka Mbadi waziri ya finance, umeweka Opiyo Wandayi waziri ya energy, umeweka Oparanya waziri ya cooperatives, umeweka Hassan Ali Joho waziri ya fisheries, na utafanya baba kuwe chairman ya AU. Sasa urudi hapa Posta Ground tuongee mzuri saa hiyo. Saa hiyo sasa tutaongea vizuri sasa. Sasa mambo itabadilika. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, karibu sana. Sisi tuko hapa, sisi ndio wenye hapa na tunajua tunataka kwenda wapi, si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Jo Migori untie? Jo Migori urwako president? Amiya lwetu mondo ane jok morwako president mar Kenya. Rais wetu Daktari William Ruto, hapa vile Mheshimiwa Junet amesema ndio kauli ya Migori ukatwa. Na vile umekuja hapa nao wakakuona wakakushangilia, wanasema kuja kila wakati na mwishowe ufike hapa na baba. Sisi na serikali yangu hapa Migori, sisi tunakutamani uje kila wakati, kwa sababu tunajua serikali ya kitaifa iko na uwezo zaidi sana kuliko serikali ya jimbo. Kwa hivyo Rais, tunashukuru kwa hayo mazuri umetuletea, lakini tunakuomba kila wakati ututembelee. Ya mwisho kabisa Rais, unajua kuna eneo mingi za ugatuzi hapa Kenya na kuna zingine zimepata bahati ya kujengewa stadium. Umepita hapa stadium ya Migori na wewe ndio mwenye fedha mingi, tunaomba msaada kidogo stadium yetu ijengwe. Alafu ya pili, kwa mambo ya maendeleo ile haijatajwa hapa, tuko pale na uwanja wa ndege na sisi tuko karibu na Tanzania na Uganda na tuko na watalii wengi sana. Tunaomba ile uwanja wetu wa ndege iongezwe iwe kubwa sana, iwe Migori International Airport ili watu wa Migori waendelewe sawa sawa. Na ya mwisho kabisa Rais, mimi nakufahamu wewe, unajua you are founder member of ODM. Hata mimi ni founder member na wewe ulikuwa deputy party leader. Sasa hata watu wa ODM ukiwaangalia vizuri vile umeanza kuangalia baba, naona mbele kuna mwanga na tutafika mbali. Asante sana Mheshimiwa Rais na Mungu akubariki.
Wacha nipatie huyo kijana anaitwa Eddie awasalimie.
Bwana Rais, mimi sitasema mengi hapa. Ukiangalia huu uwanja, uende hii upande, uende huu upande, kuna wamama na vijana wadogo ambao wako hapa. Miradi umeleta mingi sana Bwana Rais. Kuna mambo ya barabara tumetengeneza huko, mambo ingine tumetengeneza huko, lakini hapa hawa vijana wanataka kazi. Hawa vijana wanataka kazi, na Rais, nimeona unapanga serikali kidogo. Migori haikupata CS, Migori haikupata PS, Migori haijapata kitu. Sasa naomba kwa Bwana Rais, angalia hawa Gen Z, panga hao na kama PS kama 5 6 hivi, tusonge mbele. Na ya mwisho Bwana Rais, ya mwisho, najua Rais unapenda mlima sana. Lakini tulipokuwa tunatembea hivi kidogo, umeona hapa Kuria kuna milima. Ukienda hapa Nyatike kuna milima. Ukienda hapa Suna East kuna milima. Sasa hapa pia tuko na mlima mzuri. Ukiwa na baridi kule Nairobi, kuja huku utapata joto kidogo kwa mlima. Asante sana.
Haya, wacha nimuulize mama wetu wa kaunti dakika moja atusalimie mama Fatuma.
Jomigori untie, Jomigori umor. Mimi nitasema machache. Mimi rais leo nitasema mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yako. Mimi sikukuwa na